Vipi, unaota au? Kumbe ni mimi. Unajua bana, mimi nimebeti na Parimatch Jackpot. Yaani Parimatch Jackpot na timu 10 na hizi 13. Na sio lazima upatie zote, ukipatia timu kuanzia 8 tayari wewe ni mshindi. Parimatch wanacheza unashinda. Unasikia? Lala basi. Tuale bwana.
ساديو ماني يلعب مع السنغالي اللي يوزع.
Kakosa.
Kila ofisi inakuwaga na mfanyakazi mmoja ambaye yeye ni kipenzi cha bosi. Kila anachoweza kumwambia bosi, bosi apindui. Wanakuwaga wambea hao. Mtu daladala zinasumbua, umechelewa kufika kazi, ni mfanyakazi mwenzako, ili kashaenda kumwambia bosi. Yaani maana yake anakuchongea. Sisi alikuwepo mmoja alikokuwaga anafanya kazi, yaani nisikufiche, nilikuwaga tunawaombeaga bosi abadili mawazo awatoe kafara. Mnazinguaga bwana, sijui hivi na nyie kwenu wapo huko anakeraga kwenye vitabu vile wanakuaga na kamwandiko kadogo yao. Ngoja ipo siku bosi abadili mawazo, takutoa kafara, una maana. Siwapendagi mimi. Katavi, yani Mpanda nyumbani kabisa. Kesho tarehe 12 niko hapo. Niko mimi Kidege Ndaro, wewe TX Dula, Mtumishi Obama, Azaboy, wewe njoo basi wewe mtu wa maana kabisa Steve nawaletea hapa Katavi. Njoo na njaa kesho saa 2 asubuhi. Kuleni haraka haraka muende ndani. Leo sina hata hamu ya kuchungulia.
Unasikia? Umeamini sasa mimi najinyima. Umeona navyojinyima, mimi sijala tangu asubuhi. Nimetoa hela yangu nimeenda kununua ubwabwa. Ni watu wachache sana ambao wanaweza kumnunulia mwanamke wake ubwabwa ale ashibe. Umeona kama mimi najinyima?
Alafu huo ni ubunifu Ndaro. Wengi wanahongaga michipsi. Safi sana.
Ubunifu, wali nyama na tumboga mboga tu majani. Yaani wewe ninavyokupenda, sidhani kama atatokea mwanamke mwingine nimpende kama wewe. Na hata akatokea mwanamke mwingine nikampenda kama wewe, siwezi kumtongoza. Na hata ikitokea labda nimemtongoza, siwezi kuwa nampa maneno matamu kama nayokupa wewe au kumnunulia ubwabwa kama ninavyokununulia wewe. Na hata ikitokea nikimpa maneno matamu nikamnunulia huo ubwabwa, siwezi kufanya naye chochote. Na hata ikitokea nikafanya naye chochote, wanipiga. Yaani nakununulia ubwabwa na wanipiga. Kwa hiyo unakuwa hiyo, achia ubwabwa wako.
Sio wewe ishi. Sasa nikipa unaongea ubaya gani?
Niache bana, toka.
Acha ujinga wewe. Wenzako wananyang'anya marenji, wewe unanyang'anya ubwabwa. Wewe, acha ushamba wewe. Jinga kweli.
Hebu kana mashana mimi bana, toka.
Ongea na wewe.
Nini?
Wewe kila siku fatili wewe, huyo simba mwenyewe mkali lakini anazaa. Nasikia.
Hey, embu nini?
Kwa moto.
Kunikishana mijasho tu hapa.
Wewe mtoto, wewe mwanamke bado hujazaa. Acha kuchambua watu. Umesikia? Dakika moja tu nilikuwa naomba tuende nyumbani. Yaani ni chabu tunageuka.
Dakika moja mimi na wewe twende wapi?
Hivi unachekesha. Sasa mimi na kasoro gani? Eh? Ukiniangalia rangi ya mtume kabisa hii hapo wewe, eh? Unaongea nini bwana?
Sasa sikia ngombe kitu kimoja. Wewe kama kweli unataka kuonana na mimi, tuonane pale pale juu kule. Unaweza ukaja pale ukamkuta kakaangu au akakukuta, lakini atakuwepo, sawa?
Kwa hiyo tutaondoka kweli, nikija nije na zawadi ya mng'amu au?
Cheupe. Eh bwana, nina zawadi zako inabidi tuonane uzichukue bwana. Zipokee tu bwana. Mami sichelewi kuzila vikinipanda kichwani. Wapi? Pale juu. Ah, anaweza kuwepo kaka yako, anaweza kumkuta au nisimkuta. Ah, atakuwepo kaka yako, si ndio? Sasa tutumie akili aondoke, tunatumia akili gani tena? Yaani tutajua huko, hamna shida. Leo penye unanipa jibu langu, ha. Bora sio hivyo bila jibu. Sipo Poa na sinakuja hapo.
Habari yako?
Msha. Samani.
Bila samani shemeji.
Ah, kumbe ndio wewe. Sasa shem. Sister hajaja.
Mume wangu watu wenyewe ndo hawa. Yaani huyu unavyomuona hapa, kila siku kazi kunipigia simu. Message hazikauki asubuhi, mchana, jioni. Nishamwambia mimi nina mume wangu, sitaki mazoea, haelewi. Huyu naye hela ya kununua simu tu hana, alafu ana kazi ya kunitongoza kila akionana na mimi njiani, mara tuende nyumbani, mara tuende wapi. Mimi nimechoka, ndio maana nimekwambia leo uje hapo waone. Wanataka kunichukua mkeo.
Dada, muogope Mungu wewe. Kwa mbegu gani nilizo nazo? Hivi umesikia?
Unasikia kaka?
Sina.
Mimi huyu alinipa namba na mimi kawa namba kitu kwa save ni kusave. Yaani ni save ni kusave to view status. Mimi sikuwa na wazo lingine. Hani ni hani.
Sasa mume wangu unaniamini mimi au unasikiza?
Sikia, sasa leo naondoka na nyinyi.
Sasa wewe wanaume wenzio wapeleke nyumbani ukafanye nini?
Nini?
Ah, tupeleke hospitali za mtaa.
Samee, mimi naumwa bana. Mimi naumwa nitakufia.
Kaka, mama mkwe wako anakuita, anataka ongee na wewe. Kaka, mama mkwe wako anakuita, anataka ongee na wewe.
Nyie Arsenal safari hii hamtoboi. Hamtoboi kwa kipi? Hamtoboi. Timu gani ambayo itaizuia Arsenal msimu huu tusichukue ubingwa? Mimi nawaonea nyie huruma Chelsea. Tena Jumapili mnakutana na Man City. Nyie ndio mna kina walamba. Sasa mimi kuandikia mate siwezi. Wewe si una DStv? Na umelipia kifurushi cha compact, tutaangalia.
Kaka, mama mkwe wako anakuita, anataka ongee na wewe.
Uzuri DStv hawana mbambamba. Ukilipia kifurushi kama compact na kuendelea kama compact plus au compact yenyewe, mechi zote za UEFA Champions League na EPL zinaonyeshwa kwenye DStv. Tena wiki hii tarehe 14 ni Barcelona pamoja na Atletico Madrid na PSG pamoja na Liverpool. Tarehe 15 sasa ni mnyama Arsenal pamoja na Sporting Lisbon. Alafu tarehe hiyo hiyo tarehe 15 bwana ni Bayern Munich pamoja na Real Madrid. Sasa mimi niseme tu kitu kimoja, nyie Chelsea mwisho wenu umefika pabaya. Tena nitakuwa naangalia hiyo mechi nikiwa na mtoto mzuri hapa, nimetulia naye hapa.
We usije ukathubutu.
Anakuita, anataka ongee.
Wewe, leta begi hilo. Leta begi. Yule mwanamke ana umeme na nimesikia ashaye kutembea na babake mzazi.
Wewe acha hizo basi.
Ndio nakwambia sasa. Hebu ondoka.
Kaka, mama mkwe wako ana umeme ametembea na babako. Kaka, mama mkwe wako ana umeme ametembea na babako. Kaka, mama mkwe wako ana umeme ametembea na babako. Kaka, babako ana umeme amempa umeme mama mkwe. Kaka, babako ana umeme amempa mama mkwe umeme. Maskini, nishasahau.
Why you always me?
Yaani sawa ni mlinzi, lakini mimi nitakuwaje na mlinzi ambaye wewe una nguo mbili tofauti? Hii hapa ya blue, hii hapa nyeusi. Sikuelewi kabisa.
Bwana, kwanza mimi nijitambulishe bosi wangu. Mimi naitwa Kidege, I am security. Najua hapa kwako wamekuja walinzi wengi wamelinda na kuondoka, lakini amekuja top creativity. Unaniona hivi niko peke yangu, si ndio? Lakini naweza nikajidabu nikawa kama watu wawili.
Yaani hilo sio swali langu. Swali langu ni kwamba wewe hii nguo ni ya blue, hii ni nyeusi. Yaani ni kama vile jezi zako haziwiani.
Okay.
Je, wewe ni mlinzi kweli au tapeli?
Ndio maana nikasema swala la ubunifu, creativity. Mimi napenda ubunifu, napenda creativity. Hii nyeusi ni kampuni nyingine na hii ya juu ni kampuni nyingine. Kwa hiyo nimevaa kampuni mbili tofauti.
Maana yake wewe ni tapeli sasa.
Ah, sio tapeli. Walitakiwa waje watu wawili hapa kwako, lakini nimeamua kuja peke yangu. Yaani wawili wako na mimi, yani wako ndani yangu. Kwa hiyo nimeamua kuja peke yangu, wawili wapo humu humu kwenye hizi nguo yani.
Yaani ni watu wawili walioko kwenye mwili mmoja. Ila nguo tofauti na kampuni tofauti.
Ehe. Creativity. Ndio maana nikasema creativity. Kwa hiyo mimi naweza nikalinda nyuma kule na nikalinda na getini.
Sema umenirahisishia, badala ya kulipa watu wawili sasa nitalipa mtu mmoja.
Hapa walitakiwaje watu wawili, si wangelipo wote wawili?
Eh.
Hela yao ndo naichukua mimi. Sasa wewe unataka ulipe kampuni ya chini, hii ya juu itajisikiaje?
Mimi nalipa kampuni au nalipa mtu?
Mtu
Sasa mtu ni mmoja au ni wawili?
wawili wako ndani yangu. Naweza nikajigawa hapo wewe mwenyewe ukashangaa, lazima nalinda getini, muda huo huo nipo nalinda sehemu nyingine. Wewe huoni kama nanili hiyo?
Haya, sawa. Pale getini uko wapi? Sioni mtu pale.
Nipo pale.
Eh?
Nipo. Ngoja nikuonyeshe. Si umeona? Si umeniona hapa? Niangalie hapa, si umeniona?
Nakuona hapa.
Ah, ngoja nikuonyeshe.
God have mercy upon us.
Si huyu huku. Tuko nimemwambia tuko wawili.
Basi ndo wewe ulioko huko. Huyu wa hapa yuko wapi?
Huyo hapa, sisi ndio huyo hapa. Hapa huyo hapa. Kule nilikuwepo kule ndo ndio yuko huku tena. Kwa muda huu umeona?
Nimeelewa. Kwa kumbe wewe akija mtu getini utakimbia, utaenda getini, si ndio? Akiwa mtu huku ndani pia utakimbia, utakuja huku.
Sikimbii. Na kuwepo tu, yani mimi nakuwepo tu, naweza nikawepo getini nikamfungulia na mtu ndani.
Naomba hivi. Wewe si ni creative. Sasa nataka na mimi nikuoneshe ubunifu wangu. Sawa? Umeona hii room? Nikikupiga hapa hivi. Sawa?
Sasa ngoja nikuonyeshe.
Wewe hautaumia. Ila yule wewe hautaumia, mwingine ndo ataumia.
Sawa ngoja. Sasa umeona kwa mfano kama hapo ukitaka kunipiga mimi, kuna mlinzi mwingine huyu huyu mimi naweza nikajigawa akaamua ugomvi. Ngoja uone. Hapo vipi tena? Mbona mnataka kupigana? Msipigane bwana, ugomvi sio mzuri kiongozi.
Unanipenda mimi au unampenda mshangazi wako? Chagua.
Vipi mwanangu? Nimechelewa. Hao ndio wamekufumania?
Ndo hao ndugu yangu.
Ah, basi na noma, ngoja tupige wewe. Sasa mbona anaondoka?
Wewe achana naye sovu huku mwanangu. Wewe sovu huku, sovu huku.
Ni sovu huku uongo. Ah. Okay, mambo vipi? Sasa umesikia, usichokijua yule achana naye. Yule apendwi. Mimi huyu ni mwanangu, mimi ndo nalala naye, naamka naye, tunashinda naye hata kijiweni tuko naye. Yule achana naye sawa. Kwa yule apendwi, huyu anakupenda wewe. Unaambiwa kuna muda huyu jina lako kila muda analitaja hadi akiwa amelala. Muda wote nakupenda Zari, Zari, Zari. Muda wote hadi ndotoni mkilala hivi akipitiwa usingizi kijiweni anakutaja jina lako. Yaani Zari, Zari. Tunajiuliza Zari ni nani? Anatuonyesha picha ni huyu hapa. Tunakuta ni mrembo mashallah ndo wewe sasa. Kwa hiyo sisi kijiweni kule wote tunakujua. Sijui umenielewa mpaka hapo. Kwa hiyo huyu jina lako analitaja mara nyingi, kila picha yako anatuonyesha kila muda. Kuna muda alitaka kujichora tattoo huyu kwa sababu yako. Kuna alituambia hivi anataka kuchora picha yako hapa hivi afu hapa jina anaandika Zari. Akuandike wewe, sijui umenielewa. Kwa hiyo anakupenda, yule aliondoka achana naye shemeji. Mimi ndo nimekuja hapa kusuluhisha sasa.
Ovyo Zari si yule alondoka au? Alikwambia mimi Zari nani? Au umechanganyikiwa?
Mama wewe. Zari ni yule aliondoka.
Sijui bwana, usinipigie makelele.
Sio wewe. Jina la ubini unaitwa nani? Huitwi Zari kweli? Sasa Shebi ni nani sasa?
Wewe tuachusa ndugu yangu.
Anaitwa Chusa. Sasa basi mimi ulivyonipigia simu kaniambia kuna Zari na nanili huyo. Okay, anyway bwana, yule achana naye sawa. Mbona hata wewe kuna muda anakutajaga? Kwa mfano kama jana tu ametoka kusema pale mai mai ni mai.
Chusa.
Huyo anakutajaga mara nyingi. Tu hata picha yako anatuoneshaga si. Kwa mfano kama mimi picha yako alinitumia. Sawa, picha yako mimi nakuhakikishia alinitumia. Hii hapa. Anakutaja sana huyu. Picha si hii hapa. Huyo hapa.
Hivyo kichaa una kitima mimi huyu? Wewe ukiniangalia mimi huyu?
Ah. Au ulikuwa nyuma ya huyu?